Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Wimbo wa Marioo ambao ameweza kumshirikisha Harmonize Naogopa ni wimbo ambao unafanya vizuri sana katika platform mbalimbali za kusikiza mziki. Na hii tuliona hata yeye mwenyewe jana Marioo aliweza ku open up kuhusiana na hii issue, lakini sana sana aliweza kuongelea na albamu yake ambayo anatarajia kuitoa ya The Kid You Know. Ni albamu ambayo Marioo anatarajia kuitoa kwa siku za hivi karibuni. Na huu wimbo Wanaogopa na wenyewe unapatikana katika hiyo albamu ya Marioo ya The Kid You Know. Sasa pale jana Marioo ali open up na kuweza kusema kwamba yaani kila nikisikiliza mawe yaliyopo kwenye albamu yangu mimi mwenyewe na data ni miwa, akimaanisha kwamba akisikiliza nyimbo ambazo zinapatikana katika albamu yake ya The Kid You Know ni nyimbo ambazo nzuri, hata yeye mwenyewe akisikiliza anazielewa. Sasa tu kama yeye mwenyewe akisikiliza na data, vipi wewe shabiki ambaye ukisikiliza nyimbo za Marioo, yes, utakuwa una feel kitu gani hapo? Hashtag Naogopa featuring Tembo, link in bio ndio kitu ambacho ameweza ku open up kwa ile siku ya jana. Lakini kiuhalisia niseme tu kwamba huu wimbo Wanaogopa wa Marioo ambao ameweza kumshirikisha Harmonize unafanya vizuri sana katika platform mbalimbali. Kama umeweza kutembelea pale katika mtandao wa YouTube utaweza kuona kwamba huu wimbo unafanya vizuri mpaka hivi sasa, kwa sababu umeweza kushika namba 3 on trending, na vile vile ukiweza kupata views 455,000 na kuendelea. Yes. Lakini vile vile kuishia hapo tu, hata ukiangalia vile vile katika platform ya Audiomack utaona kwamba huu wimbo Wanaogopa umeweza kushika namba 1, lakini vile vile namba 2 akiweza kuwa Diamond Platnumz na wimbo wake wa Fine, na namba 3 Jay Melody na wimbo wake wa Sugar, huku namba 4 Diamond Platnumz ameweza kushikilia tena hapo na wimbo wake wa Nawaza. Lakini vile vile katika mtandao wa Apple Music utaona bado Naogopa ya Marioo akiweza kumshirikisha Harmonize Mwandani inaendelea kufanya vizuri sana katika hizi platform. Na vile vile katika huu mtandao wa Apple Music Naogopa ya Marioo imeweza kushika namba 1 na Fine imeweza kushika namba 2 ya Diamond Platnumz. Fresh imeweza kushika namba 3. Huu ni wimbo wa Diamond Platnumz ambao vile vile na wenyewe unapatikana katika EP yake ya 4. Huku namba 4 yupo Rema na wimbo wake wa Calm Down. Yes. Sasa ukiangalia tu hizi platform zote unaweza kuona kwamba Marioo bado anaendelea kufanya vizuri sana na huu wimbo wake Wanaogopa. Na hii inaonyesha kwamba Marioo ana nguvu ya mashabiki wengi sana katika aina ya muziki wake ambao yeye anafanya. Nazungumzia Tanzania lakini hata nje ya Tanzania. Kwa sababu ukiweza kuangalia katika mtandao wa YouTube unaweza kuona kabisa kwamba huu wimbo umeweza kuwa namba 3. Yes. Lakini vile vile umeweza kupata views 455,000 na kuendelea, si haba. Lakini hata ukiangalia katika mtandao wa Audiomack umeweza kushika namba 1 akimwacha Diamond Platnumz, Jay Melody pamoja na wasanii wengine. Na katika mtandao wa Apple Music vile vile tunaweza kuona kwamba Naogopa ya Marioo ambayo ameweza kumshirikisha Harmonize Mwandani umeweza kushika namba 1. Huu wimbo Wanaogopa ambao Marioo ameweza kumshirikisha Harmonize Mwandani utaendelea kufanya vizuri zaidi katika platform zingine, nazungumzia hata Boomplay. Yes. Kama umeweza kushika namba 1 katika mtandao wa Audiomack, umeweza kushika namba 1 katika mtandao wa Apple Music, basi tegemee kuona hata katika mtandao wa Boomplay, Spotify, huu wimbo wa Marioo unaweza kufanya vizuri zaidi katika platform hizo. Mimi naitwa Official Rizma Rizwa Mama, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. New Vision VTC Driving School ndio amenifanya mimi Official Rizma Rizwa Mama niweze kuzungumza na wewe hapo ulipo. Wanakuambia kwamba kutoka kwa dereva bora, basi shule bora kabisa kutembelea si nyingine bali ni New Vision VTC Driving School, shule ambayo inakufunza mahiri na wanafundisha kisasa zaidi. Na vile vile nikwambie kwamba hii shule ina matawi yake mbalimbali katika jiji hili la Dar es Salaam. Kwa taarifa zaidi unaweza kuwatembelea katika page yao ya Instagram kwa kuandika New Vision VTC Driving School. Lakini hata pale Google ndugu yangu unaweza kuwatembelea na kuandika New Vision VTC Driving School kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. Tukutane next time.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva.